Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma amesema wazazi na walezi wana wajibu wa kuhakikisha watoto wote yatima na wasiokuwa yatima wanajengewa misingi imara ya maisha yao ya baadaye. Akizungumza mjini Unguja wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto yatima duniani, naibu spika Mgeni Hassan Juma amesema jamii ina jukumu kubwa la kuwapatia elimu watoto pamoja na mahitaji muhimu ili kuwapa faraja. Rukia Mputila anaripoti.
Ni maadhimisho ya siku ya mtoto yatima duniani ambapo yalianza kwa matembezi kutoka mnara wa kumbukumbu ya Mapinduzi hadi katika viwanja vya kufurahisha watoto vilivyopo Kariakoo mjini Unguja. Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma ndiyo mgeni rasmi katika maadhimisho haya, na hapa anapaza sauti kwa wazazi na walezi pamoja na taasisi mbalimbali juu ya malezi ya watoto yatima.
Wazazi na walezi wana wajibu kwa watoto yatima kuwapa elimu, kuwapa chakula kizuri, kuwapenda, na jambo hili litapelekwa na vijana madhubuti walio na afya njema, elimu na uzalendo. Kukosekana kwa mambo haya kunaweza kusababisha kuwa hatua hii itakuwa ni namna ya kuthamini fursa hii mlioipata kwa niaba ya wananchi wengine.
Kwa upande wake, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Maudlin Castico akazungumzia suala la vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto, huku katibu mtendaji wa taasisi ya Muzdalifa inayoshughulikia watoto yatima Faruku Hamadi Hamisi akaiomba serikali kuwasaidia ufadhili wa watoto hao.
Na ninapenda nichukue hatua ya kuendelea kukemea kila aina ya ukatili wa watoto wenye wazazi na wasiokuwa ni wazazi ambao ni mayatima, kwa sababu ana haki ya kuishi na kupendwa katika jamii na kuonyesha kwamba hawajaletwa duniani kwa makosa. Kila mmoja ana makusudi chini ya jua. Mungu ametuumba sote, tunastahili kuishi maisha yaliyo salama.
Muzdalifa ina mayatima zaidi ya 2500, lakini watoto hao walioko mbele yako hapa ni wale tu wanahifadhiliwa na wafadhili wetu wa IHH. IHH inafadhili watoto 876. Zanzibar peke yake kuna watoto takriban 650.
Mapema shughuli mbalimbali zilifanyika ikiwemo kugawa vyakula kwa familia zinazolea watoto yatima, ambapo kauli mbiu ya siku ya mtoto yatima ni kumlea na kumthamini mtoto yatima ni akiba ya baadaye. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.
Kutoka Zanzibar tuelekee mkoani Morogoro ambako